Hivi haina michezo eh? Kwa hiyo tumekuja kucheza hii, ni viongozi walichofanya ni kipimo sahihi, kwa sababu huyu sio mbaya huyu. Ukitaka kumjua muulize wakati ule Pyramid walivyoingia ilikuwaje. Si umeona alikuwa mechi ya mwisho anatakiwa kumbidua Al Ahly. Al Ahly yeye abaki aende yeye. Si unajua alienda kule Misri Cairo akafa ndo akatoka, lakini kundi lao kama unavyokumbuka alikuwepo Mamelodi, Al Ahly, Pyramid na wao, lakini wao hawajashika.
Pia alimtoa mtani.
Hiyo sasa usiseme mtani, si kitu cha kawaida. Wakati anamtoa anamuondoa kwamba klabu bingwa usiingie, alimuondoa huyu, hiyo inajulikana hiyo, hamna mtu asiyojua. Timu tumeiona timu nzuri, na leo tumekuja kufanya mazoezi kuhakikisha wachezaji wote wanacheza na kila mchezaji akaonyesha alichonacho, na kweli wameingia. Tumecheza na timu kubwa kabisa, tumekuja, wameingia, wamefanya vizuri, wamefanya vizuri wachezaji wote.
KMC umekuwa ni uwanja rafiki kwa mastraika wenu kwa maana ya Dese Mukwala, Valentino Mashaka Mashaka na hata Lionel Ateba. Unauzungumziaje kwanza pichi ya KMC, lakini goli la Lionel Ateba mchezo wake wa kwanza akiwa na uzi wa Simba Sports, mechi ya kirafiki kwa upande wa kimataifa?
Uwanja hauamui mechi, hilo la kwanza. Uwanja hauamui mechi. Ukiwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri ndo wanaamua mechi. Na tukifika nakwambia kabisa, uwanja hauamui mechi.
Tunahifadhi maneno yako hayo. Uwanja hauamui mechi. Sawa.
Ukiwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri ndo tunaamua mechi. Umenielewa eh? Yeah. Ukiwa pichi pamoja iko hivyo, lakini ukiwa na wachezaji wazuri watafanya mazuri. Wengine wamesema kiwanja kidogodogo kama kitenesi, wengine nini, kweli ni kidogodogo, lakini unaona Simba pasi zinatembea, kila mchezaji unaona anaonyesha uwezo wake. Leo Chasambi karudi, mmeona balaa lake eh? Lakini ukiangalia kina Kijili mnaona Valentino Mashaka ndo usiseme leo tu ndo ile kosa kosa, mabahati haikuwa yake akufunga, lakini kosa kosa nyingi. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi Simba atafanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji. Ujue ukiwa na wachezaji wote hawakuchomeshi, basi jua timu itafanya vizuri na mchezaji utaperform. Lakini ukipata wachezaji watatu wanne wanakuchomesha, timu haitaonekana vizuri. Leo hii kila mtu akikaa Chefondo Maloni vipi vipi, unamuona sasa hivi Simba kufungwa mtihani kupata goli. Lakini zamani unashangaa unacheza na timu ndogo, unaona ushapigwa mbili, ushapigwa tatu, unajiuliza kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na watu wanatuchomesha. Umeona? Kwa hiyo hii ya sasa hivi Simba wote wote, kwanza ukiwaangalia tu kambini nyewe wenyewe mnawaona wachezaji wote wana upendo. Lakini ukiacha wachezaji wote wana upendo, ukija hata wale special team wote lao moja wana upendo, hamna mtu anamnunia mwenzake na nini. Kwa hiyo Simba hii ya ubaya ubwela sasa inaenda kufanya maangamizi makubwa kwenye mashindano ya shirikisho, kuhakikisha kwamba tunaleta jina lingine hapa, kwa sababu jina la ilicheza fainali timu ya Tanzania hiyo tayari Simba ndo tulianzisha, baadaye wakaja wenzetu Ngogwe.
Young Africans
Ngogwe. Lakini tumekuja tena tunataka sasa hivi shirikisho sisi twende tukachukue kabisa, alafu na wao wafate.
Kombe la luza ile. Kombe la luza.
Waliita Luza kwa sababu wao walikuwa hawapo kokote, kama unakumbuka. Walikuwa wao hawapo kokote. Unajua walikuwa wakiingia tu wanaondoka. Wakiingia tu wanaondoka. Kwa hiyo wewe ukifuata maneno ya yule Ashura Cheupe utapotea. Sasa hivi hawamtaki. Ashura Cheupe sasa hivi hatakiwi.
wanampangia majukumu mengine.
Jimmy Kindoki ana faida kuliko.
Hawajasema hawamtaki.
Wanampangia majukumu mengine.
Wamesema anapangiwa majukumu mengine.
Sasa ukiambiwa hivyo ndo hawamtaki hivyo. Wewe hujamuona yule ndugu yangu wa jina wangu Dulla Makabila karudi. Sasa ukimwona yule karudi yule watakaa bwana. Hawawezi kukaa zizi moja.
We Mzaramo.
Sasa Dulla Makabila si msanii.
Sasa Dula anahusiana nini?
Hawawezi
Dula anahusiana na nini na Yanga?
Yeye Dula si msanii tu wa Yanga, yule ni mfanyakazi wa Yanga.
Kwani Dula hakuwa anaomba aje kuimba nyimbo na Simba na akasema yeye Simba?
Sasa si mlimkataa? Mlimkataa.
Lazima si kwa sababu tunajua yule Ngogwe, lakini alikaa pembeni kwa sababu kuna mtu alipewa kipaumbele na yule mtu aliharibu mwenyewe ujue.
Sasa nguvu ya Dula, nguvu.
Ndio maana akatolewa. Subiri kwanza nikwambie, we tulia, ukitaka kupata madini Jafet wa mipango unatakiwa utulie. Unajua siku yote, siku zote hizi wanavyofanyaga siku yao ya Mwinyikahe, siku ya mwananchi, Wazalamu tunasema Mwinyikahe, lazima waditungule. Kuditungula ni kuharibu. Umeelewa? Hii mnajua aliharibu nini? Na alioharibu mlimuona. Kaletwa msichana pale kuvalishwa nguo mbele ya umati wa watu na pale watu wakakata.
Likawekwa tangazo kule, watu waliokuwa wanaangalia kwenye TV nini, kumbe mwanamke anavuliwa nguo anavalishwa nyingine mbele ya viongozi na watu bana.
Hajavuliwa, akavalishwa pale pale juu.
Ile ilokuwepo si imetolewa ikawekwa nyingine, alafu hivi watu wakaanza, oh, yule msanii mmoja akuja milioni 300, kakijua kile kipande, mama watoto wake unakwenda kunani upale na yeye yupo na hawala yake, au kuona ile, wakasema mtaoana lini na nini. Kile ndo kilichomfanya akae pembeni ya shula cheupe. Nye hamjui majo yako wapi?
Anabadilishiwa majukumu. Si kama rais wa nchi anavyofanya uteuzi, anamtoa waziri huku anambeka katika
Yako wapi?
Kiliitishwa kikao.
waziri.
Kwa hiyo dereva anaweza tena akatolewa kwenye udereva akaambiwa wewe tena ukawe mchekinoma mlinzi.
Inawezekana.
Yaani
Inawezekana.
Si bosi wako kakupangia majukumu.
uwe dereva sawa sawa, baadaye upewe majukumu ya mchekinoma, yaani mlinzi.
Si bosi anakupa majukumu hayo.
Ah, ndo tunasubiria sisi, tuko hai, si tupo? Mungu atupe uhai tuone.
Kwa maana mnamuogopa?
Sisi tunamuogopa mtu? Si unaona timu inatakata hapa? Wasibadilishe maneno tu. Timu si unaiona inatakata?
Ndio.
Hii timu inaenda kufanya makubwa sana sana kwenye.